Lakini Mungu umenipa neema hii ya kusimama mbele yako na kusema na watoto wako, e Bwana. Sistahili kabisa, hivyo Mungu nashuka sana ili lihimidiwe jina lako. Jehova, uanze nasi saa hii, utufundishe na Mungu uhitimishe nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mkuu sana kwetu. Uwe pamoja nasi saa hii, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, washarika wa Kimanga. Naomba tusome, tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Mithali 22 mstari ule wa 6. Mzee wetu wa kanisa alisoma kitabu cha Mithali mlango wa 22 mstari ule wa 6. Nami naomba niwatangulie kusoma. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini naomba pia tusome, ili tusome kabisa tumalize, tusome kitabu kile cha Waefeso 6, Waefeso 6 mstari wa 4. Kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 4. Nami nitawatangulia kusoma. Enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Tuweke mkazo hapa kwenye waleeni. Narudia, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae washarika. Watoto sasa tutulie kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Sawa watoto wazuri? Wapendwa washarika wa Kimanga, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii na neema hii. Ni neema ya tofauti sana. Yawezekana ikawa ni neema ya kwangu kwa mara ya kwanza kuipata kwenye maisha niliyoishi kwenye ulimwengu. Kwa hiyo namtukuza sana Kristo kwa nafasi hii na kibali hiki. Lakini pia nashukuru sana kamati ya malezi, nimshukuru Parishweka, zaidi sana mchungaji. Jumapili iliyopita baada ya ibada tulikubaliana na Parishweka na walimu wa Sunday School tutafanya kikao kwa ajili ya kuweka ratiba yetu itakavyokuwa na ni nani afanye nini. Baada ya ibada tulikuwa na uimbaji wa kwaya kuu. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye uimbaji, alafu nikawa na majukumu mengine kwenye kile kikao sikuweza kuhudhuria. Lakini Jumatatu kama sio Jumanne napewa taarifa, naambiwa kwenye kile kikao tumepangana majukumu na mimi naambiwa jukumu langu ni kusimama madhabahuni. Sasa nikawa namwambia Parishweka, mlinipa jukumu hilo kwa sababu sikuwepo nikajitetea au sababu ni nini? Akaniambia hata sijui, watu tu walisema basi wewe ufanye. Nikamwambia basi tunaamini Kristo ana sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee kwa niaba ya kamati na ofisi ya mchungaji niendelee kuwashukuru sana washarika wa Kimanga tunavyojitoa kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya shughuli nzima zinazosimamiwa na kamati ya malezi, lakini pia na kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema kwa uchache sana kwa sababu kuna tukio ambalo tunatamani tulifanye na muda wetu sio mzuri sana. Watoto wetu hapa niseme kidogo tu na tutasema pale mwishoni. Watoto wetu wa Sunday School hapa tayari wako kwenye mchakato wa kurekodi na tayari wana nyimbo 5, bado nyimbo 3 tu ili tuweze kwenda studio. Nakushukuru sana mchungaji kwa makofi hayo. Ninaamini wote tungepiga makofi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Kwa hiyo tumeanza mikakati tofauti tofauti ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuiwezesha hili kundi kwenda kurekodi. Na miongoni mwa mikakati hiyo basi naamini tukipata kibali tutaanza kulifanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu mimi sasa sio mhubiri, sio mwalimu, sio mwinjilisti, ninatamani tukumbushane baadhi ya vitu kama wazazi. Hawa watoto wamekuwa wakifundishwa kila siku kwenye shule yao ya Jumapili, lakini kwenye vipindi vya dini pale wanapokuwa shuleni. Lakini sidhani kama mara nyingi sisi kama wazazi tumekutana tukikumbushana wajibu wetu juu ya hawa watoto. Kwa hiyo najisikia ndani yangu kwamba tukumbushane ni nini wajibu wetu juu ya kutengeneza kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tulilolisoma hapo limesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo neno kubwa hapa ambalo tutatembea nalo ni malezi. Kwa maana hapa alisema neno mlee. Malezi imetoka kwenye neno mlee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini wajibu wetu? Au kwa kifupi sasa naomba angalau tujue nini mtu unaposikia anasema malezi au mlee mtoto, ni kitu gani hasa anakuwa anamaanisha? Kwa tafsiri ya kawaida tu ili mtu yoyote aweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna tafsiri za kitaalamu sana, lakini mimi nataka kuweka tafsiri ya kawaida kabisa ili mtu yoyote ambaye yuko pamoja nasi hapa aweze kuelewa ni nini maana ya malezi. Bwana Yesu asifiwe. Malezi kwa tafsiri ya kawaida inaweza ikawa ni ushauri au taarifa, ujuzi au maelekezo anayopewa mtu au mtoto kwa lengo la kumsaidia kukabiliana na jambo fulani au kufikia malengo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumesema ni ushauri, taarifa, ujuzi au maelekezo anayopewa mtoto au mtu mzima. Sasa hapa tujikite zaidi kwenye mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo la kumsaidia kukabiliana na jambo fulani au kufikia malengo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna malengo yoyote ambayo mtoto wako anatamani kufika, kuna maisha yoyote anayotamani kuishi kesho, inategemea malezi anayoyapata leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule ushauri, yale maelekezo, ile namna unapozungumza naye, ukaribu unaojenga pamoja naye ndio inayomjenga ili aweze kukabiliana na jambo lolote ambalo atakutana nalo mbele au maisha mengine ambayo atakutana nayo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kwenye malezi yoyote anayokuwa nayo, mtoto unayemuona leo ni matokeo ya malezi anayoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako unayemuona leo au jamii inavyomtazama mtoto wako leo hii ni matokeo ya malezi aliyoyapata kutoka kwa mzazi wake au mlezi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo anapozaliwa akili yake inakuwa wazungu wanasema ni empty box. Ni boksi ambalo halina chochote ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sasa kama wazazi au walezi ndio tunaoamua ni kitu gani tukiweke kwenye lile box. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kama mzazi au kama mlezi, kwenye lile box ambalo halina chochote, wewe ndio mwenye maamuzi ni kitu gani ukiweke kwenye lile box. Sasa ukiamua kuweka chema ni heri kwako na mtoto wako. Ukiamua kutokuweka kabisa, utajua madhara yake. Ukiweka kibaya, tafsiri tarudi kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wa saikolojia wanasema 80% ya maisha yako wewe mtu mzima leo, 80% ya maisha yako unayoishi leo, whether una miaka 100, una miaka 20, una miaka 60, 80% ya tabia ulionayo wewe leo imetengenezwa wakati ukiwa na umri wa miaka 0 mpaka miaka 13. Yaani tabia ulionayo leo wewe, maisha unayoyaishi yalitengenezwa wakati una miaka 0 mpaka 13.
Sasa hii 20 iliyobaki ndo umeenda shule, umekutana na watu, umepata exposure tofauti, ndo imetengeneza 20% tu. Sasa unaweza ukaona ni namna gani malezi yalivyo muhimu. Kama wewe ulivyo leo, ukimwona leo tabia yoyote alionayo jirani yako ni rafiki yako, ilitengenezwa akiwa mtoto. Sasa na bahati mbaya hakuitengeneza yeye. Yaani ni mzazi wake au mlezi wake ndio aliyetengeneza hiyo 80%. Kwa hiyo kwa watoto tulionao leo hii, tunatakiwa sasa tutengeneze hiyo 80%, na Mungu atusaidie tuitengeneze 80% katika njia impasayo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawa watoto unaweza ukamlea unavyotaka wewe, lakini jamii itakupa tafsiri halisi ya mtoto wako. Kwa hiyo jitahidi na muombe Mungu sana akusaidie hii 80% ucheze nayo vizuri. Umwandae mtoto kuwa mtu bora kesho kwenye familia yako, kuwa mtu bora kesho kwenye kanisa, kuwa mtu bora kesho kwenye jamii, lakini kuwa mtu bora kwenye taifa tulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawa watoto wanajifunza kwa kuona, kwa kusikia, ndio wanakopata tafsiri. Hata hiyo 80% inayoisema ya mtu alivyo leo, alitengeneza kwa kuona na kwa kusikia. Kwa hiyo kile watoto wanachokisikia kutoka kwetu ndicho watakachojifunza. Aina ya maisha tunayoishi leo watoto wakiiona ndio wanachojifunza. Kwa hiyo usishangae mtoto kesho anaishi maisha fulani, unaanza kujitafuta mchawi ni nani. Mchawi ulikuwa wewe, kwa sababu kucheza zamu yako wakati ambao ulitakiwa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukimfundisha mtoto wako kupenda ibada, nikuhakikishie neno limesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukimfundisha leo mtoto wako kuipenda ibada, mpaka atakapokuwa mzee ataipenda ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukimfundisha leo mtoto wako kutoa sadaka, ataendelea kutoa sadaka mpaka atakapokuwa mzee. Na tunajua baraka zinazoambatana na sadaka. Sidhani kama katikati yetu kuna mzazi ambaye familia yake kwa namna moja au nyingine ina baraka zinazoambatana na sadaka, atatamani watoto wake na wajukuu zake wasipate hizo baraka. Kwa hiyo kama kuna baraka unazipata kutokana na kutoa, tamani sasa watoto wako na wajukuu zako na vitukuu vyako waendelee kuishi baraka zile. Itakuwa ni aibu sana wewe unaishi maisha mazuri zinazotokana na baraka za sadaka, alafu hujawafundisha hao watoto. Utakapoondoka kwenye ulimwengu huu na zile baraka zinakata, itakuwa hujaacha tafsiri nzuri ya mafanikio kwenye familia yako. Wafundishe watoto kumtolea sadaka Mungu. Jifunze sana kuzungumza na watoto wako juu ya kutoa sadaka. Mpe sadaka mtoto fedha ambayo ataona kwamba sadaka ndio hii. Tumezoea watoto walio wengi, na hii ni tafsiri ambayo ipo na ni uhalisia. Watoto walio wengi wanajua sadaka ni fedha ya coin. Mtoto anajua sadaka ni shilingi 50, sadaka ni shilingi 100, sadaka ni shilingi 200, sadaka ni shilingi 500. Ndio watoto wengi wanavyojua. Ili wamelipata wapi? Ni kwa sababu sisi ndio tumewazoesha. Mimi nimepata neema ya kuhudumu kama mzee wa kanisa, huwa tunahesabu sadaka za hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alisema hili ili tuweze kupona. Ukihesabu zile sadaka za watoto, wazee wa kanisa wenzangu hapa ni mashahidi. Kama sadaka za watoto labda ni shilingi 30,000, wametoa leo 30,000. Kuna neema sana siku hiyo utakuta kuna 5,000 moja. Alafu 5,000 moja, alafu utakuta kuna 2,000 kama tatu hivi, ambayo imekuwa jumla ni shilingi ngapi? 11,000. Alafu unaweza ukakuta 4 5 1,000 moja, imekuwa ni shilingi 16,000 katika 30,000. Kwa hiyo kama ni sadaka ni kama ni elfu moja moja nne ni watoto wanne, ina maana sio? Kama kuna 5,000 moja ni mtoto mmoja, ina maana wamekuwa watoto wangapi? Watano. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna 2,000 mbili tatu, ina maana ni watoto watatu, wamekuwa watoto wangapi? 8. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unakuta watoto 8 kwenye sadaka 30,000, watoto 8 wametoa 16,000, alafu 14,000 iliyobaki, ukisoma sasa idadi ya watoto walioabudu siku hiyo, utakuwa tulikuwa na watoto 200. Tafsiri yake watoto 8 wametoa 16,000, alafu 200 toa 8 inabaki 100, 100, 100, 200 toa 10, toa tu 8, ina maana ni inabaki 192. Kwa hiyo watoto 192 ndio wametoa shilingi 14,000 iliyobaki. Sijui unaelewa ninachozungumza, kwa sababu ukiendelea kuhesabu zinazofuata ni shilingi 150, shilingi 150, sana 500. Kwa ukizitengeneza ndo zinakutwa kiwango kile cha shilingi 14,000. Na watoto unaweza leo hii niwaambie ukweli, kuna baadhi ya watoto, na kuna mfano huwa unasambaa sana. Kuna mtoto ukimpa shilingi 10,000 atakwambia anajua hii ni ya kwenda kufanya shopping. Yaani akiona 10,000 anajua hii tunaenda kufanya shopping. Ila akiona 500 ndo atajua hii, ndo anajua hii ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ndio watoto tunaowatengeneza. Alafu unatarajia waendelee kuishi, na unajua sadaka ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona ni ulinzi wa kiasi gani ambacho tunauandaa kwa watoto wetu. Wazazi, jinsi uleavyo ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo yawezekana leo hii kuna ule utaratibu wa kuja Jumapili. Ashukuriwe siku hizi tumeshaamua kufanya maamuzi mengine kutoa chenchi huku. Anakuja msharika Jumapili asubuhi, ana shilingi 2,000, anaanza kupita kuomba chenji ya shilingi 2,000 ili aje atoe sadaka. Lakini sasa ukijaribu kufikiria kisaikolojia, tatizo litakuwa sio yeye. Ina maana liliandaliwa kwenye ile 80% tuliyoisema. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata neema ya kuishi leo, ni rai yangu na ni ombi langu, neema hii tuliyoipata leo ya kuelimishana, basi tuanze upya, hatujachelewa. Tutengeneze kizazi kinachoweza kumtukuza Mungu kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuwafundisha watoto mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati tunaendelea kuwafundisha mambo mazuri, mfundishe mtoto wako maisha mema, kuishi vyema na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe huyu mtoto umepata tu dhamana ya kumlea leo hii, lakini kesho ataenda kuishi kwenye jamii nyingine. Sasa jamii ndio itakayoleta tafsiri halisi ya namna ulivyomwandaa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ndani sasa, achana na ile tafsiri nilisema ni ya kawaida. Tafsiri ya kisaikolojia kabisa juu ya malezi. Wanasaikolojia huwa wanasema malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi maisha mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri yake ina maana ubora wa malezi unayompa mtoto wako leo yatapimwa wakati ujao. Wewe kama mzazi unayemlea mtoto, kwa tafsiri ya kawaida unaweza ukahisi unamlea vizuri. Lakini sasa sisi walimwengu, sisi waja, sisi ndio tutakuja kutoa tafsiri halisi ya malezi yako. Kwa sababu unaweza ukamlea mtoto ukahisi unamlea vizuri, kumbe unamlea kwa tafsiri ulionayo wewe, ambayo tafsiri ya ulimwengu ni tofauti. Kwa hiyo ulimwengu atakuja kumhukumu mtoto wako baada sasa, kwa sababu hapa inasema ni namna unavyomwandaa mtoto kuishi bila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale unapoitwa mzazi, unapoitwa mlezi, anza kumwandaa mtoto kuishi kwenye jamii ambayo wewe hautakuwepo. Hautakuwa na ule muda wa kumwambia junior, hiyo sio njia sahihi. Yaani unatakiwa umfundishe leo njia sahihi ni hii na hii sio njia sahihi, ili asije akafika ukubwani akiwa hayupo, utakuwa na nafasi ya kumwambia njia sio hii, njia ni hii. Jamii ndio itaanza kumwambia njia sio hii, njia ni hii. Na unajua ulimwengu ulivyo. Wanakuambia asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Bahati mbaya sana mafunzo ya ulimwengu hajawahi kukufunza kwa kukubembeleza. Yaani unaposikia utafunzwa na ulimwengu, usitegemee utakukubembeleza. Ulimwengu haukubembelezi.
Ulimwengu utakuumiza. Yaani hapo ndo kufundishwa kwa ulimwengu wenyewe. Kwa hiyo sasa kama mzazi au mlezi, tamani sana kumwandaa mtoto wako leo, kumfunza mtoto wako leo. Usisubiri dunia ije muumize ndio imfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazazi wengi tunapenda watoto wetu wawe kama sisi tunavyopenda wawe. Lakini hapa kama unakumbuka nimesema malezi ni kisaikolojia, malezi ni kumwandaa mtoto kuishi wakati wewe haupo. Sasa sisi wazazi mara nyingi tunapenda kulea watoto wetu wawe kama sisi tunavyotaka. Kunaweza kukawa kuna changamoto mahali kama hautajipanga vizuri. Nimesema tafsiri, tunavyotafsiri mambo mengi leo na namna ulimwengu unavyotafsiri mambo inaweza ikawa tofauti. Jaribu kujua ulimwengu wa leo ukoje, matarajio ya ulimwengu wa kesho utakuwaje, kisha wewe mtengeneze mtoto wako kwenye namna hiyo, na si kama unavyotaka tu wewe, lakini mtengeneze kwa namna ambavyo pale mtoto atakuwa wewe haupo, yeye ataishi kwa namna gani, namna gani atakabiliana na changamoto za kwenye ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ukiendelea ndani sana, maana ya hili neno kwamba jaribu kumlea mtoto aishi wakati wewe haupo. Ukifanya kwenye hii jamii kuna watoto ambao wamelelewa kwa misingi ya kwamba likitokea leo mtoto anaweza tayari amekuwa, ikitokea leo mzazi hayupo au mlezi hayupo, unaweza mtoto akawa analia, badala aliye kilio cha kufiwa na mzazi, lakini pia anakuwa na kilio cha kufiwa na mzazi au mlezi, lakini pia anakuwa na kilio ni cha namna gani ya kuishi kwenye ulimwengu, kwa sababu hakuandaliwa kuishi kwenye ulimwengu mbali na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rai yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawaandaa watoto kuishi hata kipindi ambapo sisi hatupo. Mtengenezee mazingira mtoto wako wa kuweza kuishi na jamii, kuishi na watu wote kwenye ulimwengu huu. Ni kipi chema, ni kipi sio chema, ili aweze kukua vyema na hatimaye aweze kujitegemea hata pale ambapo yuko nje ya mikono yako. Na haichukui muda. Unajua unapewa dhamana ya kumlea huyu mtoto, ni wa jamii, unapewa dhamana ya kumlea kwa muda mchache tu, lakini itafika sehemu ambapo itatakiwa aende kwenye jamii. Sasa kama hukumwandaa vizuri kama nilivyosema hapo awali, ndio utaona sasa ni namna gani uliandaa mtoto ambaye hana faida kwenye jamii tulionayo, ana faida kwenye kanisa litakalo kuwepo kesho wewe ambapo utakuwa huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupichane tu kwa haraka. Ukifuatiliwa na saikolojia huwa wana misingi kadhaa ya namna gani ya kumlea mtoto. Na ndio maana mwanzoni nilisema mimi sio mwalimu, yawezekana mimi sio mchungaji wala mwinjilisti, lakini natamani tukumbushane mambo kadhaa ya namna gani ya kulea watoto wetu. Kwa hiyo kuna misingi minne ambao wataalamu baada ya kufanya utafiti wanaona hii misingi ni ya muhimu katika kulea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kwanza, wanashauri wewe kama mzazi au kama mlezi uliweke kwenye kichwa chako na ujue kwamba mtoto unayemlea leo, umemzaa, umemlea, lakini huyu mtoto sio wa kwako. Kwa hiyo msingi wa kwanza, mtoto sio wa kwako. Inaweza isieleweke. Mtoto sio wa kwako kwa maana gani? Nilisema mwanzoni, mtoto utamlea wewe, lakini tafsiri halisi ya namna ulivyomlea jamii ndio itakuja kukupa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumlea yule mtoto ataenda kuishi kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi duniani tunaishi kwa kutegemeana. Hauwezi kuwa na mtoto ambaye ukitaka faida ya huyu mtoto iwe ya kwako tu. Faida ya mtoto itakuwa kuanzia kwako kama familia, itaenda kwa level ya kanisa, itaenda kwa level ya jamii, itaenda mpaka kwa level ya taifa. Kwa hiyo mlee mtoto ukiwa unajua huyu mtoto sio wa kwako, umepewa dhamana tu ya kumlea. Sasa ili tutengeneze jamii yenye maadili, jamii ambayo iko sawa, inakupasa sasa kuungana Na mwandishi wa Mithali kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha hadi atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatamani uishi kwenye jamii bado yenye amani, jamii yenye watu wenye tabia njema, wewe dhamana uliyoipata ya kumlea mtoto, mlee leo, ili atakapoenda kwenye jamii tuendelee kutengeneza jamii zenye manufaa kwa taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitambua kwamba huyu mtoto unayemlea sio wa kwako, ni mtoto wa jamii, na unatamani kuwa na jamii njema, basi utamtengeneza huyu mtoto kwenye mazingira yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri ni kwamba hawa watoto tunavyosema wataenda kuishi kwenye jamii, kuna muda ukifika tu, mzazi hata kama unapenda au haupendi, huyu mtoto atajiondoa tu kwako, ataenda kwenye jamii. Na pale ndipo jamii itakapoanza kumtafsiri. Na wanasaikolojia wanaenda mbali, ule umri uliosema kati ya mwaka 0 mpaka 13. Na tafsiri yao iko hivyo hivyo. Ikishafika miaka 12, 13, utaona tu hilo ni jambo la kimakuzi, la kisaikolojia. Mtoto ataanza kuanza kupingana na wewe. Yaani hilo liko wazi, ataanza tu kupingana na wewe. Unaweza kumwambia tunaenda hivi, ataanza kukuuliza maswali. Kwa nini hivi na sio hivi? Yaani pale inaanza kuonyesha ni namna gani sasa ni mtoto wa aina gani ulianza kumlea. Bwana Yesu asifiwe. Ili lipo wazi, yani hata kama awe nani. Kwa mfano ukisoma historia ya Yesu, Yesu akiwa na miaka 12 nadhani ndo alienda hekaluni na wazazi wake. Alafu akapotelea huko. Wazazi wake wakamtafuta, baadaye wakamuona. Unajua aliwaambiaje wazazi wake wakati wanamkaribia kumwambia umetutesa? Aliwaambia hamkujua kwamba yanipasa mimi kwenye nyumba ya baba yangu. Mtoto wa miaka 12 tayari unajua kuwa kwenye nyumba ya baba yake kile ndo alichoitiwa kufanya. Kwa hiyo akiwa na miaka 12 tayari ameshajua kwamba natakiwa kwenda sasa kuitumikia jamii kwa kile nilichoitiwa. Unaweza sasa ukisoma utaona Yesu kama hakuwa na adabu hivi kumjibu mzazi wake. Lakini hiyo ndo hayo inayosema ni jambo ambalo ni nature, iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamani sasa kuiandaa jamii njema kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi wa pili wanasema matunzo sio malezi. Bwana Yesu asifiwe. Matunzo sio malezi. Ninajua watu wengi hapa ukimwambia kupe tafsiri ya malezi, kabla labda hatujazungumza hapa, ataanza kutaja mimi nawalea watoto wangu vizuri sana. Watoto wangu mimi nalipa ada hela nyingi sana. Watoto wangu mimi nawapeleka shopping. Watoto wangu mimi nafanya hili, natumia gharama kubwa. Lakini wapendwa, hayo sio malezi. Huko ni kutunza. Kwa hiyo kuna tafsiri tofauti kubwa kabisa ya mbingu na ardhi ya malezi na matunzo. Sasa yawezekana tunakuwa na kizazi cha tofauti mtaani sasa hivi na kwenye jamii zetu, kwa sababu wazazi tulijikita zaidi kwenye kutunza tukasahau kulea. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tukijivunia zaidi kutunza kwa sababu ndio kwenye gharama zinazoonekana. Nimesema hapa utataja gharama unazozitoa kusomesha watoto, kupeleka vacation, vyovyote unachokifanya watoto wako wafurahi. Kwa hiyo kile ndo tunachokihesabu kwamba ndo tunachokifanya kwa watoto wetu, lakini hatulei watoto wetu. Leo unaweza ukayafanya yote, ukalipa ada ya gharama kubwa, shule nzuri, lakini je, unatengeneza nini? Tunarudi pale pale kwenye zile 80%. Unatengeneza nini kwa yule mtoto? Ni wajibu wetu sawa, na ni haki, na ni tunatakiwa kufanya hivyo, kuwatunza watoto, lakini tusisahau kulea. Kulea ni pamoja sasa na kuwafundisha maadili mazuri, namna nzuri ya kuishi kwenye jamii, kuwarithisha yaliyo mazuri ya kutoa sadaka, kumpenda Mungu, kupenda ibada, namna nzuri ya kuishi na watu. Ile ndo namna ya kulea. Kwa hiyo tusichanganye hivi vitu viwili. Wazazi tujitahidi kuweka muda mwingi zaidi. Ukiniuliza mimi, nitakushauri kama unataka kulea mtoto mzuri wa kesho, jamii nzuri ya kesho, taifa nzuri la kesho, kanisa nzuri la kesho, wekeza nguvu kubwa zaidi kwenye kulea kuliko hata kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya sisi ndo huwa tunafanya maisha kuwa magumu.
Hivi viumbe, yani maskini wa Mungu, yani hayo tuna complicate tu sisi. Yani wao huwa hata hawajali. Sisi ndo tunafanya maisha kuwa magumu. Lakini ya mwisho wanasema ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Wewe kama mzazi au mlezi, ili uweze kumlea mtoto vizuri. Pale mwanzoni nimesema watoto wanajifunza kwa kuona, watoto wanajifunza kwa kusikia. Kwa hiyo ukiishi maisha yasiyo ya kwako leo, ndo kizazi unachokitengeneza cha mtoto kuishi maisha ambayo sio ya kwake kesho na kesho kutwa. Kwenye ulimwengu wa leo utasikia huyu anaishi maisha anayoishi sio ya kwake. Vijana utasikia huyu anaishi maisha ya mtandao, huyu anaishi maisha ya kupretend. Haiwezekani kwamba kuna sehemu alilipata, kuna sehemu lilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo wewe ishi maisha yako. Kama ni kula, kuwalea watoto, kuwasomesha, isiwe ni project ya kukunyima wewe kuishi maisha yako. Kama unataka kumfanya mtoto aishi maisha ya furaha, muonyeshe leo tunaishi kwa furaha, tunacho, tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunacheza vizuri. Atajifunza familia ni pamoja na kula vizuri, kucheza vizuri, kulala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ya kwako wakati ambapo hakuna. Usianze kutengeneza mazingira mtoto asijue kwamba hakuna. Tengeneza mazingira ili mtoto ajue kuna muda huwa tunakosa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utaweza kutengeneza jamii nzuri sana kesho. Mtoto atakuwa akiwa anajua sio kila siku tunapata, kuna siku tunakosa. Tunatengeneza kizazi cha tofauti sana na kinachoingia kwenye majaribu makubwa sana, kwa sababu tulijaribu kuficha aina ya maisha. Kuna muda ambayo hatuna, tunaficha. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiwa anajua duniani hakuna kukosa, kwamba muda wote kipo. Mzazi wangu muda wote alikuwa ananipa. Kwa hiyo leo akikosa, akija mtu akimwambia kipo, atahama. Kipo atahama, ndio tunapoteza kizazi tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii utaishi maisha ya stress kwa kiwango hicho, yatakupa magonjwa. Mtoto ali experience yale maisha yale. Kwa hiyo ndio maana leo huwa najaribu kutafuta tafsiri halisi, wanakuambia kweli kuna ugonjwa wa kurithi. Lakini kuna mazingira mengine unaweza ukawa unayatengeneza vibaya kwa mtoto. Wakati ambapo unatengeneza mazingira ya kuishi kwa ugumu mpaka unapata let's say pressure au sukari. Yawezekana kuna aina fulani ya maisha ulijaribu kuyaishi ili jamii au watoto wako wasijue una maisha yale, then yale ndio yakatengeneza tatizo ulilonalo. Watoto watatembea na ile kitu kwamba babangu aliugua pressure, babangu aliugua sukari, lakini ilitengenezwa na maisha yale ambayo uliishi kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakifika huko naye akipata atajua hii ni ya ukoo, hii ni ya familia, lakini yawezekana tuliitengeneza sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu akusaidie kuweza kuishi maisha ambayo utatengeneza jamii nzuri ya kesho. Nimalizie kwa kusema hivi. Mwanzoni pale nilisema ile 80% tumuombe sana Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu afanyaye kazi ndani yetu kwa uaminifu, tuweze kuwatengeneza watoto wetu vizuri kwa ile 80%. Hii asilimia nyingine iliyobaki tuwaachie, watapambana nayo. Wataikuta kwenye ulimwengu watakaoendea, watakuta walimu, watakuta vyovyote watakakofika, na jamii pia watafika pale ambapo Mungu amekusudia kufika na watapata hiyo 20% iliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni atusaidie sana katika kuyafanya haya kama wazazi, ili tuweze kutengeneza jamii njema, tutengeneze kanisa jema, lakini tutengeneze taifa lenye watu wema kufanya maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa.